Naye Mohammed Hussein Gabo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Kitaifa linalosimamia watu wanaoishi na ulemavu humu nchini. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Shukran, madam.
Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na majukumu ya baraza hilo haswa kwa watu wanaoishi na ulemavu. Na awali nilikuwa nimekuuliza, je, baraza la watu wanaoishi na ulemavu limetekeleza majukumu yake kikamilifu? Je, baraza la watu wanaoishi na ulemavu la kitaifa limetekeleza majukumu yake kikamilifu? Winnie kutoka Kajiado anasema naam, wamefanya vizuri. Mwingine hapa anasema ni Zainab kutoka Mombasa, anasema hakuna kazi wamefanya cause nina mtoto mlemavu na hakuna usaidizi wowote wananisaidia na bado ninahangaika tu na mtoto wangu. Tukianza na swali hilo, wale watu ambao wana watoto wanaoishi na ulemavu wanaweza kuwafikia kwa njia gani?
Asante sana. Kwanza kabisa tuna ofisi katika kila kaunti, na kusema kweli kuna mtu mmoja tu ambaye anafanya kazi katika kaunti, na unajua kwamba wage bill ya serikali imekuwa kubwa, na hii baraza limeanza tu kupata wafanyikazi miaka 3 iliyopita. Mbeleni tulikuwa na officers karibu 7 katika kaunti zote za Kenya. Kwa hivyo hizi huduma nafikiri sasa ndio tumeuliza serikali iweze kutupatia pesa ili tuweze kufikia kila mtu. Najua ya kwamba mtoto mlemavu akiwa mlemavu ama asiwe na ulemavu, mtoto huyu anaweza kwenda kwa ofisi yetu ili aweze kuandikishwa. Baada ya kuandikishwa, tunaweza kupata majina zake na kuna msaada nyingi ambazo tunaweza kumpatia.
Na wale wanaojiandikisha, kwanza kabisa kuna kodi yote ama pesa zote wanapaswa kutoa wakati wanapojiandikisha?
Kazi ya kujiandikisha kwanza ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni lazima daktari ndio ataamua ya kwamba wewe ni mlemavu, na kuna madaktari 4. Kuna mara tunafanya kliniki, kuna wakati sisi wenyewe tunaenda kurejista watu, yani kitu tunasema mass registration. Wakati huo sisi tunagharimia hayo yote, lakini kuna mara wakati ambao watu wanaenda kwa hospitali level 5 na kuna ada ambayo kwa sasa tungependa kuuliza serikali ili iweze kuhakikisha kwamba hayo malipo ya shilingi 500 inalingana na hospitali kwa hospitali. Kuna hospitali inalipa 500, kuna hospitali inalipisha 1000, kuna moja 1500. So tunaomba serikali sasa, na nafikiri tunahakikisha ya kwamba mwaka ujao hii ada itaweza kutolewa.
Na hii ni kuwa mtu anastahili kuwa na fomu ambayo imethibitishwa na daktari ili aweze kujisajili, na ni usaidizi gani ambao huwa mnatoa haswa kwa wale ambao hawaelewi majukumu yenu?
Ya kwanza kabisa baada ya kujiandikisha, hiyo ni kitambulisho kuhakikisha wewe ni mtu uliye na ulemavu. Kwa hivyo sasa unaweza kupata msaada kutoka kwetu. Ya kwanza tunalipa fee, ada ya shule kwa watoto kutoka primary mpaka hadi university, na tunalipa 37,000 kwa watoto wa primary, 55,000 kwa sekondari, 70,000 kwa shahada ya kwanza na masters degree mpaka 100,000. Ya pili tunawapatia assistive devices, yani mitambo ambayo inaweza kuwasaidia kwa shughuli zao za kawaida. Pia tuna mipango ya kuwaweka katika kundi na wakiapply hiyo pesa kama 100,000 katika kila kundi tunaweza kuwapatia hiyo pesa.
Naam.
Pia kwa watu ambao persons with albinism tuna sunscreen lotion ambayo tunawapatia, kuna protective clothing, glasses na pia tunalipia school fees. Pia sisi tuna kitu tunaita LPO financing kwa AGPO, Access to Government Procurement Opportunity. Watu walio na ulemavu wameambiwa watengeneze makampuni zao binafsi. Tunajua hawa ni watu ambao hawana uwezo wa kutengeneza hizo kampuni, tunawasaidia kuunda hizo kampuni, na baada ya kupata kandarasi tunahakikisha ya kwamba wana fedha mpaka 500,000 tunawapatia, ambayo ni revolving fund.
Wakishapata hiyo kandarasi wanaweza kuturudishia hiyo pesa.
Naam, baadhi ya majukumu ambayo umeyataja ambayo pia tutakuwa tunakuonyesha hapo mtazamaji, kuhusiana na yale majukumu ambayo yameratibiwa ya baraza hili linalosimamia watu wanaoishi na ulemavu. Mojawapo ni kuwa mnahakikisha kuwa haki za wale wanaoishi na ulemavu zinatekelezwa kikamilifu. Mnafanya hivyo kwa njia gani?
Kwa njia nyingi, mmojawapo ni ya kwamba umewakuta watu walio na ulemavu wako katika bunge, wako katika seneti. Kuna sheria ambayo inasema ni lazima wawakilishwe katika the political sphere ama wapewe kazi. Jukumu letu ni ya kwamba sisi tutahakikisha kwamba malalamishi yakitokezea tunaweza kuifuatilia. Kwa mfano, katika kaunti 17 kwa wakati huu hatuna nominated MCAs ambao walio na ulemavu. Iko katika sheria, na saizi tunahakikisha kwamba yule legal officer wetu pamoja na National Gender and Equity Commission na wafadhili wengine wanaweza kutetea haki ya wao, na nitakuhakikishia kwamba iwapo hiyo sheria haitatendeka, basi hatuna budi kuuliza mkuu wa bajeti kuhakikisha kwamba tuna uwezo ya kumwambia asimamishe bajeti hiyo kaunti, kwa sababu hii ni sheria, ni vipengele ambavyo viko katika sheria na ni lazima hao watu wahudumiwe. Kwa hivyo kuna njia nyingi kwanza kabisa ni kuhamasisha watu kwa sababu hawafahamu hayo majukumu, na pia wao watu walio na ulemavu hawafahamu majukumu yao, kwa sababu wamekuwa kwa muda mrefu wakilalamika tu, hakuna sheria ambazo zimetosha. Lakini miaka 10 zilizopita sheria hizi zimeundwa. Kwa hivyo tuna jukumu kubwa ya kuhakikisha ya kwamba hizi sheria zinafuata. Najua kwa mfano saa hizi hapa kwa KTN, na tunawashukuru sana, kuna sign language interpreter na ni hii station ilianza, wengine wameanza kuiga hizo mfano, na tunauliza pia katika all front offices ya government ambayo zinapatia msaada, zinafanya kazi whether private ama public, wahakikishe kwamba wako na sign language.
Naam,
Kwa mfano tu
baadhi ya yale majukumu ambayo umeyataja, kuna mengine ambayo ningependa kukuarifu mtazamaji kwa manufaa yako ili uweze kujua yale majukumu ya baraza hili. Mojawapo ni kutoa mapendekezo ya marekebisho kwa sheria inayosimamia watu wanaoishi na ulemavu ambayo ni sheria ya mwaka wa 2003. Pia kuna kuunda sera zinazonuia kuimarisha usawa kwa wanaoishi na ulemavu kupata nafasi katika jamii na kulinda haki zao kama alivyoeleza hapo Mohammed Hussein, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa baraza hilo. Pia ni kushirikiana na serikali kwenye shughuli ya kuhesabu raia kuhakikisha idadi kamili ya wanaoishi na ulemavu inaratibiwa, ili kuhakikisha kuwa katika ile mipango wanayofanya inaweza kutekelezwa kikamilifu na kuzuia unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na ulemavu, pamoja na majukumu mengine kama kusajili watu wanaoishi na ulemavu, taasisi, miungano na mashirika ambapo wanaweza kuhudumiwa. Nyingine ni kupeana vifaa vya kuwasaidia wanaoishi na ulemavu katika maisha. Mohammed Hussein, katika hilo jambo ambalo unasema kuwa mna shughuli za kuhamasisha umma kuhusu watu wanaoishi na ulemavu na pia kuzuia unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na ulemavu. Zile shughuli ambazo umeweza kufanya haswa wakati huu ambapo tunaadhimisha, ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya kimataifa ya watu wanaoishi na ulemavu. Mwaka huu mmefanya mambo gani kuhakikisha kuwa umma wanaelewa yale mambo ambayo watu wanaoishi na ulemavu wanapitia?
tumeweza kuandaa siku ya watu walio na ulemavu ulimwenguni katika kila kaunti kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7. Na kwa mfano jana nilikuwa katika kaunti ya Marsabit na tumeweza kuleta watu karibu 1,000 walio na ulemavu pamoja na taasisi zingine za serikali, za NGO na kaunti ya Marsabit. Nashukuru sana kaunti ya Marsabit kwa sababu jana waliweza kusema ya kwamba watu 10,000 wataweza kupewa NHIF cards, na kati ya 10,000, 2,000 watakuwa watu walio na ulemavu. Kwa hivyo tumeweza kutembea katika kila kaunti, tumeweza kuwapatia pesa na kuwaweka pamoja ili waweze kusherehekea siku hiyo na kuadhimisha siku hiyo na kuweza kupatiana habari nyingi Kuhusu watu walio na ulemavu.
Naam, hizo juhudi, kuna wale ambao wanahisi kuwa hizo juhudi hazitoshi. Kuna mmoja anasema kuna mtoto mlemavu kiziwi bubu ambaye tulimpeleka Bura Rehab Center, alifukuzwa kuwa hawawezi kumhandle. Sasa kama hao hawezi na wamesoma, je, sisi tutafanyaje? Kwa wale ambao wanasema kuwa wanaenda mahali fulani wanataka usaidizi lakini wanafukuzwa, watamgeukia nani?
Sheria ipo, ikiwa utafukuzwa katika shule yoyote kwa sababu ya ulemavu, basi wasiliana na sisi, tutakuhakikishia kwamba huyo mtoto ataweza kusoma. Na ni watu tu hawajafahamu haki yao, na pia wale mashule kama hayo labda hawaelewi, na tutahakikisha ya kwamba watoto wao wataweza kusoma. Pia tumesema tutaweza kuwalipia karo za shule, lakini ujue ya kwamba sisi pia kama taasisi tuna wafanyakazi wachache sana na hatuwezi kupata kila habari katika hii nchi. Kwa hivyo tafadhali, kuna free toll lines ambazo tuko nazo, wasiliana na sisi. Kuna maafisa za wizara yetu ya East African Community Labor ambayo ni DSDOs. Kuna wale ambao wanasimamia youth, orphans and vulnerable children. Hizo ofisi zote tunafanya kazi pamoja, na pia ikiwa mtoto wako atakatazwa kwenda shule, kuna county commissioner ambayo unaweza kwenda ofisi yake kupiga ripoti na hiyo habari itaweza kutufikia.
Umesema kuwa kuna toll free line, ni nambari ambayo kunayo tunaweza kuwapa watazamaji,
Niwie radhi, hizo namba iko, lakini sikuweza kuibeba kwa wakati huu.
na ni jambo ambalo labda wanaweza kutafuta mtandaoni na wakaipata.
Utaipata, tunaweza kuipata kwa mtandaoni kwa sababu iko free toll line iko na inafanya kazi, tumeweza kuwasiliana na watu.
Kwa hivyo Zainabu hapa kutoka Mombasa anasema yule ambaye alikuwa ameuliza swali la kwanza kuwa mtoto wake alifanyiwa assessment tangu mwaka 2012 lakini mpaka sasa hajapata kitambulisho chake, afanyeje?
Ndio
Kama alivyosema Hussein, unaweza kutafuta hiyo nambari ya kupiga simu kupitia mtandao ili uweze kupata usaidizi. Mwingine hapa sema yule mlemavu asiyejiweza kujifanyia lolote huwa mnamsaidia kwa njia gani? Mwingine anasema kuna mtoto mdogo wa miaka 2 wa jirani hapa na ni kiziwi, aje wapi? Anatoka Ruiru. Ofisi za baraza lenu katika eneo hilo zinaweza kupatikana katika eneo gani?
tuko katika headquarters ya county, kwa ofisi ya county, ofisi zetu ziko kule. Pia anaweza kutupigia simu. Siwezi kusema tutaweza kumwendea kila mtu, lakini where kuna special cases ambayo watu hawezi kutufikia, tunaweza pia kutuma ofisa wetu huko.
Naam, mwingine hapa anawasifu Daniel Bwambo kutoka Kaptumo kutoka kaunti ya Nandi anasema baraza has done a lot for me, for example tender from government, free parking ticket and tax exemption. Haya mambo yote mtu anaweza tu kufaidika wakati anapopata hiko kitambulisho.
Hicho kitu
Inachukua muda gani kabla ya mtu kupata kitambulisho hicho?
hapa sasa ndio tuko na mambo, kwa sababu unajua ni lazima uende katika hospitali na tunarekebisha hiyo sheria kwa sababu ni director wa medical service peke yake ambaye anaweza kuweka sahihi katika hiyo form. Je, hatuna uwezo wa kutegemea mtu mmoja peke yake aweze kupiga sahihi. Kwa hivyo tunauliza ya kwamba hii signature ya DMS iwe decentralized ili kila county iweze kufanya. Sisi tukipata hiyo fomu kutoka Ministry of Health, baada ya dakika 10 unapata hiyo fomu, unapata
Katika mojawapo ya majukumu yenu ni kuhakikisha kuwa sheria kama hizi zinabadilishwa kama unavyosema, ni jambo ambalo mnataka sheria ibadilishwe, na kuna nominated MP hivi sasa ambaye ni mwenyekiti wa baraza lenu. Je, hilo ni jambo tayari ameanzisha katika kubadilisha hiyo sheria inayosimamia watu wanaoishi na ulemavu?
sheria imebadilishwa, sasa iko bill, na wakati hiyo bill ilipofika ndio tulienda uchaguzi, na sasa hiyo bill iko tayari. Nina hakika Attorney General hivi karibuni anaweza kuipeleka katika bunge. Kwa hivyo sheria already ya 2015, a new act is there.
Naam, asante sana Mohammed Hussein Gabo ambaye ni mkurugenzi mkuu katika Baraza la Kitaifa la Kusimamia Watu Wanaoishi na Ulemavu, akiwa anatoa maelezo kuhusiana na jinsi watu wanaoishi na ulemavu wanaweza kupata msaada, mabadiliko ambayo tayari wameweza kupendekeza katika sheria inayosimamia watu wanaoishi na ulemavu ambayo wanasema wanatarajia hivi punde itakuwa imepitishwa na itarahisisha shughuli ya watu wanaoishi na ulemavu kupata vitambulisho ili waweze kufaidi zile faida ambazo zinatolewa na serikali kwa watu kama hao.
Ndio.
Asante sana. Naitwa Mashirima Kapombe, asante kwa kutazama taarifa za KTN leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.